Mababa wengi hufikiria kuwa wao ni wazazi bora kwa sababu wanachuma pesa kwa ajili ya familia. Ukweli ni kwamba watoto hawathamini baba zao kwa kulingana na kiasi cha pesa ambacho wanachitoa na wanahudumia jamii yao au kuwaletea zawadi mbalimbali. Misconception kubwa tulionayo sisi wazazi wa kiume ni kwamba maadamu mama nimemwachia anatakiwa kila siku apate 15,000, 50 nimeiacha hapo, basi hiyo inatosha, imekuwa ni kila kitu na jukumu la baba limeishia hapo, kitu ambacho ni makosa makubwa sana. Hilo ni moja ya majukumu katika majukumu 10 labda tulionayo, hilo la kuhudumia familia, la kutoa pesa na kutafuta pesa, hilo ni mojawapo tu. Hatuwezi kuzungumza malezi kabla kuanza kwenye kumpata huyo ambaye unataka kwenda kumlea. Nafasi ya mzazi wa kiume katika malezi ni muhimu sana. Lakini kabla hatujafika huko, ningependa kuanzia kwenye jambo kuu katika dini yetu kwamba mtoto katika Uislamu ni neema kubwa ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mahitaji ya kimaumbile ya mwanadamu. Na katika sheria ya Uislamu inahamasisha kutafuta watoto kwa njia ya ndoa sahihi ili kulinda jinsia ya mwanadamu, nasaba, utukufu wake, na kwa kumlea mtoto kimaadili na mafundisho sahihi ya dini ya Uislamu. Amezungumza vizuri sana Sheikh Shams wakati anaelezea jambo hili kwamba katika sayansi na teknolojia tulionayo, mojawapo ni hili la kuona kwamba mtu anaweza akapandikiza mbegu za kiume na akazaa mtoto. Lakini kwa hakika katika dini ya Uislamu imetufundisha kutunza nasaba. Katika nasaba hizo hatuwezi kuzipata katika staili hiyo. Ndio maana katika dini yetu swala la ndoa ni muhimu sana. Hatuwezi kuzungumza malezi kabla kuanza kwenye kumpata huyo ambaye unataka kwenda kumlea. Jambo lenyewe ni kuingia katika ndoa katika njia sahihi ambazo tumeelekezwa katika dini yetu ya Uislamu. Na malezi bora kwa mtoto yamegawanyika katika hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza ni kabla ya kupatikana mtoto, ambayo inaanza kwa kumtafutia huyo mtoto mama yake bora na baba bora. Hapo ndipo tunapoingia kwenye swala la ndoa. Lakini hatua ya pili ni baada ya kupatikana mtoto, ambayo inalenga katika kumtimizia mtoto haki zake zote za wajibu. Wanasaikolojia wanatuambia katika wakati huu tunapompata mtoto au tunapoandaa maandalizi ya kumpata mtoto, kisaikolojia yanaweza yakawa yakamjenga mtoto katika hatima yake ya baadaye. Na katika siku 100, 1000 za mwanzo za mtoto ndizo ambazo zitajenga hatima ya mtoto kiakili na kimakuzi katika ubongo wake. Kwa hiyo ni kipindi maalum muhimu sana kuhakikisha tunazungumzia na tunasimamia malezi kwa watoto wetu. Nikija moja kwa moja kwenye nafasi ya baba katika malezi, kwanza kabisa tutambue kwamba watoto wetu wanapenda sana kuiga tabia za wazazi kuliko yale wazazi wanayoelekeza na kuyafundisha. Hivyo kabla ya kuwafundisha watoto wetu katika malezi mazuri, ni vyema wazazi wakawa mfano kwa watoto wao kwa vitendo.
Sababu watoto hupenda kuiga. Kuna stage ambayo watoto wakifika wanakuwa na kitu kinaitwa imitation. Wao wanaiga katika kila stage. Ukiwafundisha hiki, hawatasikiliza kile ulichowafundisha, watasikiliza kile unachofanya. Ndio maana wazazi tunaelekezwa zaidi tuwafundishe watoto wetu kwa mifano ya matendo yetu. Sasa nilikuwa nasikiliza hotuba moja ya Ijumaa ya jana. Moja ya vipengele ambavyo imamu alizungumza ni katika sisi kuwa na matendo mema ambayo yatakuwa ni ya kuiga kwa watoto wetu. Akamzungumzia mmoja wa masahaba ambaye alikuwa anatembea na mtoto wake, anakwenda katika masafa fulani fulani, anaondoka naye masafa marefu, anarudi, anakwenda naye kila mahala, mtoto wake yuko naye. Mimi na wewe. Na alikuwa anafanya vile kwa sababu hana jambo ambalo analoweza kuficha baya kwa mtoto wake. Lakini mimi na wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, hebu tutembee na watoto wetu na waige yale yote tunayofanya, tunayosema na yanayotukuta katika maisha yetu. Je, tutakuwa tumewafundisha vitu gani? Tujipime. Huo unaweza kuwa ni mtihani mkubwa. Bali insana ala nafsihi baswira. Kila mmoja katika nyoyo zetu anajua mienendo ambayo anapita, kiasi kwamba kama haileti mafunzo mazuri basi ni mtihani. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu kwa vitendo zaidi kuliko kuwaambia yale ambayo tunahisi ni mazuri wakati sisi hatuyafanyi. Lazima wazazi tuwe na nafasi ya kuzungumza na watoto wetu, kwa sababu watoto wetu sio maadui. Tukae nao, tutumie muda mrefu kuwa nao, tutumie muda mrefu kuwa nao hali ya kuwa tunawaonyesha tabia njema na matendo mema. Iko dhana mbaya ambayo inaonyesha kwamba mababa wengi hufikiria kuwa wao ni wazazi bora kwa sababu wanachuma pesa kwa ajili ya familia. Hili ni jambo moja tu, hili ni jambo moja tu katika majukumu ya baba katika familia. Ukweli ni kwamba watoto hawathamini baba zao kwa kulingana na kiasi cha pesa ambacho wanachitoa na wanahudumia jamii yao au kuwaletea zawadi mbalimbali. Badala yake, watoto huhitaji zaidi upendo na muda na uangalifu kutoka kwa baba. Misconception kubwa tulionayo sisi wazazi wa kiume ni kwamba maadamu mama nimemwachia anatakiwa kila siku apate 15,000, 50 nimeiacha hapo, basi hiyo inatosha, imekuwa ni kila kitu na jukumu la baba limeishia hapo. Kitu ambacho ni makosa makubwa sana. Hilo ni moja ya majukumu katika majukumu 10 labda tulionayo, hilo la kuhudumia familia, la kutoa pesa na kutafuta pesa, hilo ni mojawapo tu. Kwa hiyo wazazi wa kiume pamoja na majukumu mengine, hilo la kutoa pesa na kuhudumia familia ni jukumu mojawapo, lakini wengi wetu tumeligeuza kwamba hilo ndo kubwa, na nikishafanya hilo kazi yangu kama baba nimemaliza, kitu ambacho si sahihi. Mambo muhimu kwa mzazi wa kiume kuyazingatia katika malezi ni kama yafuatayo. Kwanza, kutekeleza majukumu yako kama baba kwa kutunza familia, ikiwa ni kuwapatia malazi kamili watoto na malezi pamoja na familia kwa ujumla. Na wataalamu wa saikolojia wanatuelekeza kuwa ushiriki wa baba kikamilifu katika malezi una mchango mkubwa katika afya ya ustawi wa mtoto. Tunafahamu na tumeelezwa vizuri kwamba watoto wa kike au wazazi wa kike wanayo nafasi ya kwanza ya kulea watoto, lakini ushiriki wa baba katika malezi haya unapelekea watoto kuwa na afya nzuri na ustawi mzuri katika maisha.
Lakini pia baba ni vizuri kutumia muda na mwanao wa kike au wa kiume na kufanya naye kazi kwa pamoja, kucheza nao, kuwabembeleza na kuwabembeleza wanapolia na kuwapa zawadi mbalimbali. Matendo haya hukumbukwa sana na watoto na hujenga upendo yetu na huzidisha amani kwa familia. Ni vyema wake kwa waume kuhamasishana ili kila mmoja awe na uwezo wa kutekeleza majukumu ya malezi katika familia, kujishughulisha na kazi za nyumbani, na wanakuwa na nafasi kubwa ya kuwa wachapakazi. Kwamba mara nyingi familia njema na bora kwetu sisi na yenye kuwa na amani na upendo ni ile ambayo baba na mama wanashirikiana katika majukumu mbalimbali ya kazi. Tumeelezwa hapa namna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akishiriki pamoja na wake zake katika kusaidia kazi za nyumbani ambazo zilikuwa zinawafanya wake zake na watoto wake wajione kwamba wao katika familia wana familia bora. Lakini ukimuona baba anajishughulisha na kazi za nyumbani kumsaidia mama, wale watoto watajenga hisia nzuri na watajijenga hata wao baadaye watakuwa wazazi wema na baba wema katika familia. Pia tutengeneze mazungumzo na mijadala ya wazi na wenza wetu, kwani hii ni nguzo kubwa katika malezi. Tuzungumze mambo madogo na hata pia mipango mikubwa katika familia, na hii itasaidia sana watoto wetu kujua umuhimu wa kuzungumza na kufikia maamuzi kwa mazungumzo. Hili kwa wazazi wengi wa kiume hatunalo, bali tukiwa nyumbani tunatoa maelekezo tu, kiasi kwamba watoto wetu wanakuwa na hiyo mentality kwamba baba akitoa maelekezo ni hayo lazima yafuate. Kumbe tukijenga mazingira ya kwamba tunashirikisha wazazi wenzetu katika familia kuzungumza baadhi ya mambo kwa pamoja na kufikia mwafaka wa nini tufanye, inachangia kuwasaidia wale watoto kujua kwamba kumbe mambo mengi yanaweza yakazungumzwa na wazazi na yakafikia mwafaka, sio kutoa maelekezo kwa kila jambo. Na katika hili tunaondoa mfumo dume ambao tunao kwamba kila kitu baba atatoa maelekezo na yatatekelezwa kama inavyotakiwa. Demokrasia pia katika familia ni jambo la muhimu. Malezi ya baba yanamfanya mtoto wa kike kuwa na uelewa kuhusu wanaume, na msingi wa awali kabisa ambao mtoto hujengewa katika kuwatambua wanaume ni watu gani, wana tabia zipi, wanaonekanaje, ni kupitia ushiriki wa baba katika mambo hayo ambayo kwayo humuona kama mfano wa kuigwa. Baba akiwa pale nyumbani akishiriki malezi na watoto, watoto hasa wa kike wanaanza kujua mwanamume ni nani, ana sifa gani, ana tabia zipi, na wanakuwa wanampitia mfano huo na kuwa wao baadaye ni mfano wa kuigwa katika familia. Kupitia kwa baba, mtoto hupata uelewa juu ya kumlinda na kufanya kazi kwa bidii na kwa ukomavu na mamlaka, na kupata fursa mbalimbali za kujifunza namna ya kuwa mwema. Na kwa mtoto wa kike ni funzo la kuchagua mwanamume sahihi wakati wa kuolewa. Anajua baba yake ni huyu. Na mfano mzuri sana, kuna mtoto mmoja wa kike alikuwa karibu sana na wazazi wake wote wawili, wa kike na wa kiume.
Akapata mapenzi makubwa sana kutoka kwa wazazi wake, lakini mapenzi makubwa yakawa kwa baba yake, mpaka ikafika mahala anamwambia mama yake, nikifika wakati nataka kuolewa na mimi naomba nipate mume kama baba. Sasa kinyume chake ni sawa. Kinyume chake ni sawa, kwa sababu kama baba naye tabia zake ni mbaya na hazimvutii mtoto, na kuna tabia ambazo zinatokea mbele ya watoto, basi zinamjenga mtoto naye kumlaani baba yake na kuona wanaume wote pengine ni watu wakorofi. Lakini kwa hisia hizi, kama alivyozungumza Sheikh Shams kwamba wanawake katika namna ya software wamejengeka kihisia zaidi. Kwa hiyo hata yule mtoto wa kike ile hisia aliyotoa kuona kwamba mapenzi yaliyopo kati ya baba yake na mama yake yanatamani na yeye mume na baba yake, namna ambavyo anaona ile care katika familia yao sasa katika kumjali mama yake pamoja na familia yake. Lakini pia uhusika wa baba katika malezi husaidia kujenga upendo kwa watoto. Upendo uliopo kati ya mtoto na mama huwa ni wa moja kwa moja tangu mtoto anapozaliwa, tofauti na upande wa baba ambapo upendo huhitaji kupaliliwa na baba mwenyewe kwa kuonyesha ushirikiano na jitihada katika malezi. Kwa kuwa upendo huu hujengwa, basi mtoto anampenda baba yake na inakuwa rahisi kumwamini. Leo hii kuna mababa ambao hawaaminiki hata kukaa na watoto wao kulingana na namna ambavyo wapo. Unafika nyumbani mtoto hawezi hata kukimbilia kwa sababu ya namna ambavyo anajua ukifika nyumbani kutakuwa na ugomvi, utaanza na mama, kutakuwa na ugomvi, utawachapa watoto na kadhalika. Kwa hiyo watoto hawezi kujenga fikra ya mapenzi kwako wewe, wala hawezi kukuamini, kitu ambacho ni hatari sana katika jamii. Kwa hiyo tutengeneze familia ambazo zinapelekea watoto wetu kutuamini na kuwa marafiki zetu kwa namna moja au nyingine. Vile vile kuwa baba na kutekeleza jukumu la malezi huanza mtoto angali tumboni. Huhusisha ushirikiano wa mimba, kumsaidia mwenza wako katika kipindi hiki, kumuonyesha upendo, kumsaidia majukumu ya malezi, kushiriki kazi za nyumbani na malezi ya watoto, hujenga ari ya kujituma na kuleta usawa wa kijinsia kwa watoto wa kiume na kumjengea mtoto wa kike uwezo wa kujitegemea na kujiamini. Na tafiti nyingi zinaonyesha kwamba mtoto wa kike aliyelelewa na baba na wanaojihusisha na kazi za nyumbani wanakuwa na nafasi ya kuwa wachapakazi. Sina hakika sana kwenye upande wa fatwa za dini, lakini wanasaikolojia wanasema kwamba mtoto ambaye mara nyingi anakuwa na baba kwa upande wake, anashirikiana sana na baba, anapenda kumwona baba akifanya kazi na yeye anakuwa naye karibu, mtoto huyo mwisho wake anakuwa mchapakazi mzuri sana. Sisemi kwamba kwa upande wa kina mama inakuwa si kweli, lakini wanasema kwamba katika hilo inasaidia sana. Mambo ni mengi sana ambayo tunaweza kuzungumza, lakini muda ni mchache. Lakini nipende tu kuongezea tu kwamba mtoto wa kike kwa baba yake au sisi wazazi, ni vyema tutenge muda mzuri wa kuzungumza na watoto wetu sambamba na kushiriki nao katika mambo muhimu ya kuwaelimisha katika masuala mbalimbali, katika makuzi na kadhalika. Kwa mtoto wa kike, mtu wake wa kwanza kumpenda na aliye tofauti na jinsia yake ni baba. Mtoto wako wa kike, Mtu wake wa karibu wa kumpenda wa kwanza kabisa aliye tofauti na jinsi yake ni baba, na anapokea na ukaribu na baba yake, anaweza kuzungumza naye masuala binafsi. Inamjengea pia tabia ya uwezo wa kujadili masuala mbalimbali na masuala ambayo yeye mwenyewe yatamjenga hata baadaye atakapoolewa kuwa na uwezo wa kujadili na kukaa na mumewe na kujadili mambo mbalimbali. Kwa kifupi, itamjengea confidence. Lakini watoto ambao hawana ukaribu na baba, wakifika karibu na baba ni kuchapa viboko na kadhalika, hata watakapoolewa watakosa ule kujiamini wanapokuwa na waume zao. Lakini hii yote inategemea pia kuwa na baba mwema ambaye anamjenga mtoto katika maadili. Pia hii inamfanya awe na upendo wa jinsia nyingine ambayo inamtengenezea mazingira ya kuwa mama mwenye upendo kwa familia yake baadaye. Na hii pia itamfanya awe mama bora mwenye kumjali mumewe na familia yake, kwa sababu alionyeshwa upendo tangu mdogo kutoka kwa baba, na hivyo kuweza kutenda mema kwa kuwa alijengewa upendo mapema. Sasa katika haya tunayofanya yote, baadaye yanarudi kuwa ni mafunzo mazuri ambayo yatatusaidia katika kulea watoto wetu. Tujitahidi sana kuwa karibu na watoto wetu, hasa sisi wazazi wa kiume, na kushiriki nao kazi mbalimbali za nyumbani, hata kuwasaidia kazi za shule, kuwasimamia katika zao za masomo ya madrasa, usomaji wa Qurani, kuwasimamia kuhusu ibada na kadhalika. Hayo yote yatatujengea kuwa na ukaribu na kuwajengea uwezo wanapokuwa watu wazima na kuwajenga kuwa baba wazuri. Baada ya hayo machache ambayo yanatosha kwa muda huu, nichukue tena nafasi hii kuwashukuru waandaaji wa mada hizi na kongamano hili, na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tuko tayari kuendelea kushirikiana na nyie na kuwapa sapoti pale ambapo tunahitaji kufika mbali zaidi, ili tuendeleze kujenga kizazi kizuri katika ustawi wa kusimamia masuala mbalimbali ya na ustawi wa dini yetu na ustawi wa nchi yetu kwa ujumla. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.